Nyingine tena tunasonga nayo Wakili wa Moyo, ikiwa ni katika hatua yake ya 22. Katika hatua yake ya 21 tuliona Colin akiwa katika mtihani mzito. Ni nini cha kufanya baada ya Cecy kuonesha msimamo thabiti juu ya penzi lao? Nini kinakwenda kujiri baada ya hayo? Mimi na wewe twende pamoja na Wakili wa Moyo katika hatua yake ya 22. Basi jioni ya siku ile Colin alikutana na mama Cecy na kumweleza hatua waliofikia na uamuzi wa Cecy. Mama, nilikuwa naomba umueleze mwenzangu akubali kwanza kwenda kufanya kazi, alafu ndoa itafuatia baadaye. Nitajaribu kumweleza, nina imani atanielewa. Yaani nitashukuru sana mama, sijawahi kuona mwanamke mwenye msimamo kama Cecy aisee. Kwa vile Cecy alikuwa amekwenda kuoga, aliporudi alikaa pembeni ya mama yake na kumwacha Colin aliyekuwa amekaa kwenye kochi la peke yake. Baada ya ukimya mfupi, mama Cecy aliuvunja ukimya ule. Cecy mwanangu. Abe mama, nina imani leo Mungu katuangazia maisha yetu. Ni kweli mama, lakini maisha hayatakuwa na furaha bila ya kutimiza ndoto yangu. Najua una hamu ya kutimiza ndoto yako, lakini kilichotokea ni muhimu kwa wakati huu na pia ndoa yako iko pale pale. Hilo nalijua mama, lakini siku zote fimbo ya mbali haiui nyoka. Kama nitaanza kazi, naweza kukaa hata miezi mitatu bila kumuona Colin, na wakati penzi langu limenitoa jasho la damu. Naweza kupata fedha lakini nikapata jeraha lisilopona mpaka nakufa, na pengine likawa ndio sababu ya kifo changu. Kwa nini unasema hivyo? Mama, unajua kwamba mchumba wa Mage yupo ndani na kesi yake ni nzito sana, na kwa tetesi zilizopo ni kweli kwamba anahusika na vifo vya mkewe na mwanaye ili arudiane na Mage. Kwa hiyo uwezekano wa kutoka ni mdogo sana. Huoni muda huo nikiwa mbali na Colin penzi linaweza kuzaliwa upya na nafasi yangu kupotea? Kama nilijitoa kwa ajili ya Colin alafu ifike wakati nimkose, hizo fedha zitakuwa na faida gani kwangu sasa? Nipo tayari kupoteza hata fedha zilizojaa bahari, lakini si kumpoteza Colin. Moyo wangu ndio unaojua thamani yake na si yeyote yule. Mama, hujui kiasi gani niliumia niliposikia Colin akioa, lakini machozi yangu hayakwenda bure. Mungu alisikia kilio changu na kunirudishia mpenzi wangu mikononi mwangu, na kuamini haki ya mtu huwa haipotei bali huchelewa tu. Sasa kama unaamini hivyo, kwa nini una wasiwasi na Mage? Mama, golden chance never come twice. Hapo umeniacha feli. Unamaanisha nini? Namaanisha hivi, kwangu hii ni nafasi ya dhahabu, kamwe haijirudii mara mbili. Cecy, nakuahidi wewe ndio mwanamke wa maisha yangu. Nilivyofahamu thamani yako ndani ya moyo wangu, upendo wangu uliongezeka maradufu. Cecy, wewe ndiye wakili wa moyo wangu uliyenitetea wakati wa matatizo, na kuahidi sitamfungulia mwanamke mwingine moyo wangu. Nilipokufungia moyoni mwangu, ufunguo niliutupa baharini. Colin alimhakikishia mpenzi wake juu ya mapenzi yake ya dhati kwake. Colin, ufunguo kuutupa baharini huo ni usemi tu, lakini mnasahau ufunguo unaweza kumezwa na samaki na kuurudisha nchi kavu, watu wakauokota na kuufungua moyo wako, na mimi ukanitoa moyoni mwako. Colin, unanipenda? Cecy alimuuliza Colin huku amemkazia macho. Zaidi ya sana, na kama kuna kauli nyingine zaidi ya hiyo ningeijua, ningeisema mbele yako. Naomba unioe. Nitakuoa kwa vile wewe ndiye mwanamke wa maisha yangu. Colin, si kwa wakati mnaotaka ninyi, bali kabla ya kuanza kazi yangu nataka nikisimama sehemu nijulikane kama Mrs. Colin na si Miss Cecy tena. Lakini muda tuliopewa ni mdogo sana kwa maandalizi ya harusi. Kwa hiyo ungekwenda kufanya kwanza kazi, alafu ukirudi tutafunga ndoa. Utakuta maandalizi tayari. Ukifika tu tunafunga ndoa na kuondoka. Kwani kazi sinaanza mwezi unaokuja? Huu muda hatuwezi kufunga ndoa? Cecy, wewe sasa si Cecy muuza ndizi bali Cecy wa kimataifa, kwani wiki ijayo sura yako inaruka dunia nzima kwenye jarida la Ebony. Harusi yako haitakiwi ya kulipua bali iendane na wewe mwenyewe. Mimi Cecy, hata niwe vipi bado nitabakia kuwa Cecy muuza ndizi tu. Kwa hiyo kama mnania nifanye kazi, tufunge ndoa ya kawaida, ila sherehe nikirudi. Zaidi ya hapo kazi yenyewe sitaki, na msiniambie kitu kinachohusu hiyo kazi.
Fedha inatafutwa kwa njia yoyote, lakini upendo wa kweli ni adimu kama maji ya jangwani. Mwanangu Colin, mpaka hapo mimi sina neno. Siku zote mwenye kujua maumivu ya moyo ni muhusika. Wengine ni washauri na mwisho wa siku uamuzi wa kukubali au kukataa anabaki nao mwenyewe, na mwenzio ndo ameshakataa hivyo. Mama, nimesikia yote na nitayafanyia kazi. Najua kabisa Sesi ananipenda na ameteseka sana juu yangu. Nimemhakikishia yeye ndiyo chaguo la moyo wangu na mwanamke wa maisha yangu. Kwa vile moyo wake umeingia wasiwasi, basi nitafanya anavyotaka mpenzi wangu ili aamini mbegu yake ya upendo imemea kwangu na kuzaa matunda. Hilo ndilo neno sasa nilokuwa nikilisubiri usiku na mchana. Najua hukupenda maamuzi yangu, lakini utaamini siku moja kwa nini nimeharakisha harusi yangu. Baada ya makubaliano ya kufunga ndoa, kabla ya kwenda kuanza kazi, Colin alikwenda kwa mama yake kumweleza taarifa ya Sesi kupata mkataba mnono na kutakiwa kwenda kufanya kazi nje, na alivyong'ang'ania kuolewa kuliko kufanya kazi. Alipofika nyumbani, alimkuta mama yake amekaa sebuleni. Alimsalimia na kukaa pembeni yake. Vipi baba, una jambo? Mama yake alimuuliza kwa vile alimfahamu vizuri mwanae. Ndiyo mama. Ehe. Mama yake aliweka vitu vyake chini na kugeuka amsikilize vizuri mwanae. Colin alimweleza mkataba alioingia Sesi na makampuni yote ambayo ilimwacha mama yake kinywa wazi kufikia hatua ya kusema, yaani Sesi muuza ndizi alipa mamilioni ya fedha kwa kazi ya kupamba jarida na kuonesha mavazi. Huoni atakutana na watu wengi wenye fedha na wewe kukuacha? Kwa nini umemtafutia kazi kama hiyo wakati shida yako ilikuwa wewe mkeo, kwa vile hatuna shida katika maisha yetu? Mama, yote hayo tisa. Kuna kitu Sesi kanichanganya sana, yaani mpaka kichwa kinaniuma. Kitu gani hicho? Nilijua tu lazima uhusiano wenu utaingia dosari. Pesa atakazolipwa ni nyingi sana, hasa ukizingatia alikuwa wewe hai. Sivyo nafikiri mama. Sesi anataka ndoa kabla ya kwenda kuanza kazi. He, si umesema mwezi ujao anatakiwa kuondoka? Ndiyo, lakini yeye amesema bila ndoa na kazi hataki. Mbona sikuelewi? Hataki kazi kwa ajili ya ndoa? Ndiyo mama, anataka akiondoka hapa awe tayari mke wangu. Kwa nini anafanya haraka hivyo? Kwa nini asiende kwanza kisha arudi kufunga ndoa wakati huo? Maandalizi yatakuwa yameshakamilika, anaolewa na kuondoka. Amekataa, amesema nikimlazimisha kwenda na kazi yenyewe hataki. Kweli elimu ni muhimu. Yaani anataka kuyakataa mamilioni kwa ajili ya ndoa tu. Mama Colin alishangaa sana kwa hilo. Mama, sisi ni tofauti na wanawake wengi. Mimi kwake ni kila kitu, hasikii wala haoni. Anasema anaweza kuondoka huku nyuma Hansi akafungwa, kwa hiyo naweza kurudiana na Mage na yeye kupoteza alichokitafuta muda mrefu. Yupo radhi kuendelea kuuza ndizi, lakini siku nikosa mimi. Kazi ipo. Sasa tunafanyaje? Nilikuwa naomba ushauri wako, japo nilimkubalia kufunga naye ndoa kabla ya kuanza kazi. Nafikiri wazo lako ni zuri, japokuwa sikupenda harusi ya aina hiyo, lakini kwa vile naujua msimamo wa yule msichana, sina budi kukubaliana na wewe. Sijawahi kuona mwanamke mwenye msimamo mkali kama yule binti. Anajiamini katika kitu anachokitaka, hasa akiwa na haki nacho. Basi walikubaliana kufanya maandalizi ya harusi kwa kuandaa vikao vya wiki 3 ili wiki ya 4 iwe harusi yao. Kwa upande mwingine, baada ya upelelezi wa kesi ya Hansi kupanga njama za kifo cha mkewe na mwanae kukamilika, ilisoma hukumu katika mahakama kuu. Siku hiyo walijaa watu pomoni kutaka kusikiliza nini kitakachoamuliwa juu ya tuhuma za Hans kumuua mkewe. Baada ya jaji kukaa kwenye kiti chake na watu wote kukaa chini, alitulia kupanga karatasi zake vizuri, kisha alikohoa kidogo kuwafanya watu wote wakae tayari kumsikiliza, akiwemo Mage, mama yake, shoga yake Brenda, familia nzima ya Hansi pia Alikuwepo mama Colin pamoja na mchumba wake ambaye ni Sesi. Watu wote walitulia kumsikiliza jaji huku mioyo yao ikiwadunda wakiomba utokee muujiza utakaobadili damu kuwa maji meupe. Kwa sauti yenye kusikika alisema, nina imani wote mliopo hapa mnajua tupo hapa kwa sababu gani. Leo ndio siku tunayohitimisha kesi inayomkabili Hans Mgao ambaye anakabiliwa na kesi ya mauaji iliyochukua takribani mwezi mzima, na leo ndio siku ya hukumu yake. Kama kawaida, kesi hii ilianza kusikilizwa na mahakama ya mwanzo ambayo haikuwa na uwezo wa kuhukumu na kuamuliwa kuletwa huku mahakama kuu ambayo ina uwezo wa kutoa hukumu kwa kesi yoyote nzito. Baada ya hukumu, kama mtuhumiwa hataridhika na hukumu hii, bado ana nafasi ya kwenda mbele zaidi kwenye mahakama ya rufaa. Baada ya kusikiliza ushahidi wa pande zote za mashtaka na utetezi na mahakama kuridhika na utetezi wa pande zote, kutokana na maelekezo upande wa mashtaka unasema kuwa mtuhumiwa aliwatuma watu kumuua mkewe ili arudiane na mpenzi wake wa zamani ambaye wakati huo alikuwa kwenye maandalizi ya kuolewa na mwanaume mwingine. Baada ya mashahidi wote waliopanda kizimbani akiwemo mchumba wa marehemu kutoa ushahidi wao ambao ulifanyiwa kazi na hatimaye kujiridhisha na ushahidi upande wa mashtaka ambao unamtia hatihati moja kwa moja. Kwa hiyo mahakama inamhukumu Hans Simgao kifungo cha maisha gerezani na kazi ngumu. Narudia tena kusema kuwa kama hamjaridhika na hukumu hii, na nafasi ya kukata rufaa mahakama ya rufaa. Hadi kufikia hapo hakimu akawa amemaliza hukumu yake. Hakimu baada ya kutoa hukumu ile iliamsha vilio mahakamani, huku mama mzazi na Mage kuanguka chini na kupoteza fahamu. Ilibidi huduma ya kwanza ifanye kazi yake ya ziada kutoa huduma ya kwanza kutokana na watu wengi walipoteza fahamu baada ya hukumu nzito iliyompoteza Hansi uraiani. Baba yake hakukubaliana na hukumu ile na kuapa kukata rufaa kuhakikisha mwanaye anaachiwa huru kwa vile makosa yalionekana ya kutengeneza, lakini aliamini mwanaye hawezi kumuua mkewe kwa ajili ya mwanamke mwingine. Wakili aliyewekwa kutetea kesi ile aliomba nakala ya hukumu ili waweze kukata rufaa. Kwa upande mwingine, Mage alizinduka na kujikuta amelala kwenye kitanda cha hospitali akiongezewa maji. Pembeni alikuwa mama yake na shoga yake Brenda. Alipowaona aliangua kilio upya huku akisema, "Mama, mkosi gani huu nimekosa bara na pwani? Hivi nitaweka wapi uso wangu mbele ya jamii wakijua mimi ndiye niliyesababisha kifo cha mke wa Hansi, huku wengine wakiniona mimi ndiye sababu ya Hansi kufungwa maisha." Mage, aliyoyafanya Hansi hukumtuma, kafanya kwa matakwa yake yeye mwenyewe. Mimi siamini kama angekushirikisha ungemkubalia afanye unyama kama ule. Ni heri angempa talaka kuliko alichokifanya, Brenda alisema kumwambia rafiki yake. Brenda, naamini nuksi ndiyo nyota yangu. Haiwezekani Hansi afungwe maisha, alafu Colin naye awe na mpenzi. Nina imani sina faida ya kuendelea kuishi. Mage, unataka kufanya nini? Brenda alishtuka hapo. Mwanangu, hayo ni mawazo gani? Hansi kufungwa si mwisho wa maisha, bado na nafasi ya kuitafuta furaha tena, Mama Mage alimtia moyo mwanaye. Sasa mama, hiyo furaha nitaipata wapi ikiwa hata niliyemweka kama spare tire ana mwanamke mwingine ambaye ni mzuri kuliko mimi? Mage, yote umeyataka mwenyewe. Ungenisikiliza sasa hivi ungekuwa kwa mumeo. Mama, sikubali, nitalipigania penzi la Colin kwa gharama yoyote ile iwayo. Sasa Mage, unataka kuchanganyikiwa eh? Juzi tu Colin kamtangaza mchumba wake mbele za watu, tena mtu maarufu. Utaanzia wapi? Brenda alijaribu kumuuliza rafiki yake. Kama mnataka niendelee kuishi, naomba ili ninalotaka kuamua mniachie mimi mwenyewe. Zaidi ya hapo mtaokota mzoga wangu. Lakini Mage, kwani wanaume wameisha? Mbona kuna wavulana wazuri kuliko huyo Colin na Hansi? Kwa mara nyingine tena Brenda Muuliza rafiki yake. Ni kweli wapo wanaume wazuri, lakini si kila mbegu humea kwenye udongo wowote. Mapenzi yangu kwa Hans na Colin ni kama mtende kwenye jangwa, si rahisi mti mwingine kumea sehemu ile. Basi ndivyo mapenzi ya Hans na Colin walikuwa kama mapacha ndani ya moyo wangu. Basi ndivyo ilivyo siku zote, mtaka pupa hadiriki kula tamu. Jamani, nimeshawaeleza, naomba mniache. Huo ni uamuzi wangu mwenyewe na mtu yeyote atakayeingilia uamuzi wangu ajue ndiye atakayehusika na kifo changu. Wewe fanya mchezo, utakwenda kufunga ndoa na Hansi gerezani. Mama Mage alitoa tahadhari kwa mwanaye aliyetaka kuingilia mapenzi ya watu. Kufungwa kwa Hans kuliongeza umakini wa Cecy kuhakikisha kila kona aliyokuwepo Colin na yeye yupo, huku moyo wake ukimpa tahadhari ya yeye kuwa mbali na Colin, lazima kuna kitu kitatendeka. Wazo lake lilikuwa kuachana na kazi ya kufanya maonesho ya mavazi ili kumlinda mumewe na Mage, msichana aliyebakia kama gendaheka ambaye linaweza kuvamia mume wa mtu bila aibu. Baada ya kutoka gym, wakati wa kurudi nyumbani, Cecy alionekana mtu mwenye mawazo mengi, kitu kilichomfanya apoteze uchangamfu wake wa kawaida. Cecy my dear, abe. Cecy aliitikia huku akichukua chupa ya juisi. Vipi mazoezi ya leo yamekuchosha? Alimuuliza Cecy huku akimtazama. Hapana, kawaida tu. Mbona huna uchangamfu wako wa kawaida? Kuna kitu kinaniumiza kichwa Colin, na nafikiria kubadili uamuzi wangu. He, uamuzi tena mpenzi wangu? Colin alishtuka kidogo agongane uso kwa uso na gari lililokuwa likija kwa mbele yao, lakini alijitahidi kurudisha sehemu yake. Ndiyo mpenzi, kuna jinamizi nataka kuivamia furaha ya moyo wangu. Jinamizi gani tena mpenzi wangu? Colin alipaki gari pembeni ya barabara ili amsikilize vizuri mpenzi wake. Colin, naomba unisikilize vizuri. Sawa, nakusikiliza my dear. Nimeamua kuvunja mkataba wa kwenda kufanya maonyesho nje ya nchi. Kwa nini jamani? Si nimekubali tufunge ndoa ndipo uondoke? Hukumu ya Hansi imeondoa kabisa amani ya moyo wangu. Kivipi mpenzi? Najua nikiondoka utarudiana na Mage tu. Siwezi, siwezi mpenzi. Yule ni matapishi, sitayarudia mdomoni mwangu. Hapana Colin, yule mwanamke nikiondoka lazima atatumia hila za kike kukurudisha mikononi mwake. Kwa hiyo mimi siendi popote pale. Wewe wapigie simu waeleze nimevunja mikataba yote. Sisi utafungwa, una hela za kuwalipa ili kuvunja mkataba? Kwani kazi nimeanza? Hakuna kitu kama hicho. Ukitaka fanya hata mwaka mmoja ndipo uvunje. Basi kama hivyo tutaondoka wote kwenda huko nitakapokuwa. Sawa, hakuna tatizo, lakini usiache kazi. Hapo tutaelewana kidogo na sitaki kumuona Mage kwenu wala kukupigia simu. Yote yanatekelezeka my dear, usiwe na wasiwasi. Kauli ya Colin ilirudisha furaha ya Cecy na kujikuta akitabasamu na kumnywesha juisi mpenzi wake aliyekuwa amezima gari kwa mshtuko. Aliwasha gari na safari ya kurudi nyumbani iliendelea. Wakiwa njiani, simu ya Colin iliita na Cecy aliichukua na kuangalia na kukuta haina jina. Alimpa Colin. Mpenzi, pokea simu basi. Kapiga nani? Haina jina, achana naye. Hapana, pokea, hujui nani anakupigia. Colin alichukua simu na kupokea. Halo? Oh, mpenzi wa maisha yangu. Zatoka jana mahakamani na imani unajua kabisa sasa ndio nafasi yetu ya kufunga ndoa na kuwa mke na mume. We nani? Colin pamoja na kujua aliyepiga simu ni Mage, alijifanya hamjui aliyepiga ili Cecy asijue kitu. Colin mpenzi, kipi kilichokufanya usahau sauti ya malkia wa moyo wako au sababu ya hicho kinyago chako? Jitambulisha au sivyo nakata simu. Colin alijifanya kuja juu hapo. Cecy alishtuka majibu ya mpenzi wake, lakini alitulia amalize kuzungumza ndipo amuulize. Ni mimi Mage, mwanamke pekee uliyeshushiwa na Mungu. Amini kufungwa kwa Hansi Mungu ametenda ili ile ndoa yetu ya ahadi itimie. Umekosea namba aisee, Colin alisema huku akikata simu. Ni nani wewe my dear? Cecy alimuuliza hapo Colin. Kuna mtu hapa anaonekana amekosea namba. Ah, basi unakuta mtu anapiga simu na kuanza kutoa maagizo mengi bila kujua anazungumza na nani. Cecy alizungumza kumuunga mkono mpenzi wake. Wakiwa katikati ya mazungumzo, ujumbe uliingia kwenye simu ya Colin. Alichukua simu haraka kwa kuamini unatoka kwa Mage. Kabla hajaufungua upande wa ujumbe, Cecy alichukua simu na kusema, Nipo kwa ajili yako my dear, nitasoma na kukueleza kimeandikwa nini. Colin alipoangalia namba ya ujumbe ule ilikuwa iliyopigwa muda mfupi na Mage. Alijikuta njia panda kumwachia simu Cecy asome ujumbe ule ambao aliamini si mzuri kusomwa naye, lakini hakuwa na jinsi, huku akiomba usiwe ujumbe mbaya ambao utamchanganya mpenzi wake na kulizua jipya, pengine kukataa hata kazi yenyewe. Cecy alichukua simu na kufungua upande wa ujumbe na kuanza kusoma. Ghafla macho yalimtoka pima na mapigo ya moyo yalianza kumwenda mbio huku jasho likitanda kwenye paji la uso. Ujumbe ulikuwa umeandikwa hivi:
Colin, wewe ndiye mpenzi wangu wa maisha. Kumbuka ahadi yetu tuliyoahidiana kuwa mume na mke ipo pale pale. Huu ndio wakati wangu, hicho kinyago chako hakina nafasi. Mimi na wewe tunajulikana kwa wazazi wetu na mbele ya Mungu. Colin, nakupenda zaidi ya kupenda. Kufungwa kwa Hans, Mungu ametenda ili ahadi yetu itimie. Mimi ndiye mkeo uliyechaguliwa na Mungu. I love you my husband to be Colin forever and ever. Mwah.
Colin aliyekuwa akifuatilia uso wa Cecy alishtuka kuona macho ya Cecy yakikodoa pima kisha kuanza kutoa machozi, akijua kwamba tayari kimenuka. Kwa mchecheto bila kujielewa kama yupo barabarani, gari ilihama njia na kwenda kujigonga kwenye nguzo ya umeme na kufanya utokee mlipuko mkubwa baada ya waya za umeme kugusana. Katika hatua hii ya 22 tumeona jinsi maisha yanavyoweza kubadilika ghafla. Hans aliyewahi kuwa mpenzi wa Mage sasa anahukumiwa kifungo cha maisha kwa kitendo cha kikatili cha kumuua mkewe na mtoto wake kwa tamaa ya kurudiana na Mage. Ndoto yake imezimika na maisha yake yamefungwa kwenye minyororo ya gereza milele. Mage aliyekuwa na uhakika wa maisha yake ya baadaye na Hans sasa yupo njia panda. Mwanaume aliyemtaka kwa nguvu zote amepotea na Colin ambaye alimtosa tayari ana mpenzi wake mpya ambaye ni Cecy. Swali ni je, Mage atakata tamaa au bado ana mpango wa kuipigania nafasi yake katika moyo wa Colin? Upande wa pili tunamuona Cecy ambaye hana amani hata kidogo. Ana hofu ya kwamba Mage atajaribu kutumia hali yake ya sasa kumshawishi Colin amrudie. Wasiwasi wake unazidi kuwa mkubwa zaidi pale anapopata SMS ya kutatanisha kutoka kwa Mage. Je, ni kweli Mage anajaribu kuvuruga mahusiano ya Colin? Huku Colin naye baada ya kugundua Cecy ameona ujumbe huo, anapoteza umakini barabarani na gari lao linapata ajali kubwa sana. Sasa swali ni moja tu, je, wataokoka salama? Nini kitaendelea baada ya hayo? Na hii pia hatima ya Mage, Colin na Cecy. Tukutane mimi na wewe kwenye Wakili wa Moyo katika hatua yake ya 23.